671. Marehemu alipanda vyeo hadi kufikia cheo cha kapteni. Aidha, alishiriki vita kumwondoa Nduli Idi Amin Dada na kutunukiwa nishani ya vita ya Kagera. Mwaka 1979 marehemu akisaidiwa na serikali alishiriki kurejesha mwili wa baba yake marehemu Hans Poppe kutoka Uganda na kuja kuzikwa Iringa tarehe 26 Mei mwaka 1979. Katika matukio ambayo Zacharia alifanya, nadhani Mwenyezi Mungu atamrehemu, ni hili la kuhakikisha kwamba mwili wa baba yake ambao ulikuwa umekaa mochwari Uganda kwa muda wa miaka 8, Zacharia Hanspoppe alikwenda kupigana vita Uganda, akafanya upelelezi na wenzake na jeshi la Tanzania. Kwa hiyo alimzika babake kwa heshima ambayo alikuwa anastahili, na ndio sababu na sisi pia kwa kweli tuna wajibu wa kuhakikisha na sisi tunamstiri katika namna ambayo anastahili. Kazi. Alijiunga na jeshi tarehe 2 Juni 1973 na kufanya mafunzo ya awali hadi Novemba 73 alipopata ujuzi wa askari wa miguu kwa cheo cha private. Aliteuliwa kujiunga na kozi ya afisa mwanafunzi Januari 1974 na kuanza mafunzo yaliyochukua miezi 18 na yalimalizika tarehe 26 Juni 1975 na kutunukiwa kamisheni ndani ya jeshi la TZ kwa cheo cha Luteni Yusuf. Narudia hapo. Mwaka 1983 utumishi wake ulikoma katika jeshi baada ya kutuhumiwa katika kesi ya uhaini, na baada ya kesi alihukumiwa kutumikia adhabu ya kifungo cha maisha jela. Mwaka 1995 Mheshimiwa Rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi alimsamehe yeye na wenzake. Alipotoka gerezani kwa msamaha wa rais, Zacharia Hanspoppe alianza kujishughulisha na masuala ya biashara baada ya kupewa gari moja na moja ndugu zake. Awali yeye ndiye aliyekuwa dereva, utingo na fundi makenika wa gari hilo. Kwa sababu ya kufanya kazi kwa bidii, kutokata tamaa na akili ya biashara, gari hiyo moja ilimpa Poppe utajiri ambao hakuna aliyetarajia. Wakati mimi nafanya kazi Tanzania, kulikuwa kuna watu mbalimbali walikuwa wakija pale ofisini wanamtafuta, watu ambao wana shida zao. Ilikuwa ni kawaida kwenda kwenye vyombo vya habari kuulizia namna gani kumpata Zacharia Hanspoppe ili aweze kusaidia. Kwa hiyo hakuwa tu na sifa ya utajiri, lakini alikuwa tajiri ambaye sifa yake ya kusaidia watu ilikuwa imeenea katika maeneo mbalimbali.
Ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya.
Bwana huwalinda wasio na hila, na naliridhika akaniokoa. Tuitikie. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Naliamini kwa maana nitasema, mimi naliteswa sana, mimi nalisema kwa haraka yangu, wanadamu wote ni waongo. Tuitikie. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, umenifungua vifungo vyangu. Tuitikie. Nitaenenda mbele. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.